Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz, dada wa taifa, Tanasha mwana wa Donna, Nasibu Junior. Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni baada tu ya Diamond Platnumz kuonekana akimvalisha mwanae kipenzi Nasibu Junior Pampers akimwandaa na michezo ya hapa na pale. Lakini dada yeye amekuja akalizungumzia swala hili na sisi tukasema hebu acha tusome kwanza alichokiandika dada, alafu tukimaliza tutatazama moja ya video hiyo ambayo dada ameiandikia ujumbe huu. Lakini alikuja akaanza kwa kusema Diamond, hivi ndio inavyotakiwa. Tanasha, kama ulikuwa na mpango wa kumchukua Nasibu Junior hivi karibuni, hebu mwachie kwanza kama miezi miwili mpaka Diamond na WCB yote wajifunze kulea na kucheza michezo ya kitoto. Akaweka emoji za kucheka. Diamond anakimbia sana majukumu yake, mwacheni kidogo ajifunze kulea. Kuhusu Pampers, jamani msianze kuchambua malezi ya watu. Akaweka emoji za kucheka. Akaendelea kwa kusema kwamba mbona mtoto mkubwa hivyo anavaa Pampers, mwacheni avalishwe mpaka akimaliza sekondari. Akaweka emoji za kucheka. Kikubwa hela ya kununua Pampers wanayo, basi haina shida. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa dada wa taifa kwenda kwa Diamond Platnumz. Hebu tutazame moja ya video hiyo ambayo imezungumziwa kwa maneno mengi sana. Tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini baada ya dada wa taifa kuandika ujumbe huo.
Kumbe kama chupi tu hizi. Hizo zile mbamba.
Kesho kuachia tena leo. Kazi ipo.
No showing Nunu.
Kumbe iche.
Ah, professional.
Ya bukta. Ya bukta hiyo.
Ah, bukta. Mimi siwe nimepiga bila bukta.
Ile ya juzi.
Hiyo si nimeweka.
Abi anataka nice daddy.
Ha?
Hii style nice daddy.
He has boxes there.
Ah, hiyo si bukta, hiyo special order.
Nice daddy.
Mimi nakwambia ile gia automatic.
Hiyo kama bukta.
Ipi hiyo?
Yeye toa huku tukutane huku katikati.
Good boy. Good boy. Okay, come here.
Nafikiria umetazama video hizo ambazo nimekusogezea hapo, lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao. Huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli Diamond inabidi amlee mwanae, lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema bora ajifunze kulea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona nasikia sauti ya Tanasha jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba akaanza kwa emoji za kucheka na kusema kama namuona Zari kesho atamuona, ataona namsifia na kumponda mashelavu. Lakini huyu akasema kwamba Zari kahusikaje? Zari kahusikaje ndugu yangu? Mbona mna chuki, anawanyima usingizi mganda wa watu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akapimwe akili huyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba muda wa kuvaa Pampers huyo mtoto ulishapita jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwanza hizo Pampers za kama chupi huwa pia ni nzuri kuliko zile za kufunga, kwa sababu hizi mtoto bado ana uwezo wa kujishusha chini kama chupi na akaenda kwenye poti lake na kukojoa na kujisaidia. Pia haimaanishi kuwa akivaa hizo Pampers ndo basi anajikojolea humo humo na kujinyea humo humo, hapana. Lakini huyo akaja akasema kwamba huyo mtoto ana umri gani hadi leo anavalishwa Pampers jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba swala sio pesa, swala ni mtoto mkubwa hivyo kuvalishwa Pampers. Lakini huyu akaja akasema kwamba mtoto ana miaka 3 bado anavalishwa Pampers kweli? Hapana jamani. Inamaanisha huyo ukisafiri naye safari ndefu ukisahau kumvalisha Pampers anajinyea na kujikojolea. Lakini huyo akaja akasema kwamba acheni kufundisha watu jinsi ya kulea wanao, mwacheni Diamond alee kwa anavyotaka yeye. Lakini huyo akaja akasema kwamba dada wa taifa umenena kweli, Diamond anachenga sana majukumu yake. Lakini huyu hapa akasema kwamba Huko ndo kulea mtoto, sio kutumia matumizi. Zari alikuwa sahihi kusema kwamba Diamond halei wanaye bali anatuma matumizi ya kulea wanaye. Lakini huyu akaja akasema kwamba Diamond inabidi aishi naye mwaka huu wote ili ajifunze kulea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ilipaswa Tanasha tu afike na kumweka mtoto na kurudi zake Kenya. Lakini huyu akaja akasema kwamba Diamond anajua kulea jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba de, nimecheka sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba Diamond anacheza na mtoto vizuri sana jamani. Lakini huyu hongera sana Tanasha kwa kuweza kumleta mtoto alelewe kidogo na baba. Lakini dada wa taifa umenena kweli jamani. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini. Je, alichokifanya Tanasha Donna au anachokizungumza dada wa taifa kuhusu Diamond kumlea mtoto ni sahihi? Inabidi akae naye hata miezi miwili ili ajifunze kulea. WCB yote ijifunze kulea. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.